Ni simulizi ya binti ambaye anaitwa Maria Sanga ambaye yeye alipata misukosuko wakati akiwa anasoma kidato cha pili hapa wilayani Siha mkoani Kilimanjaro. Tatizo alilolipata, alipata ujauzito, na ule ujauzito ambao aliupata, kuna kijana ambaye alikuwa anakaa mtaani akawa amemtaja kwamba yeye ndiye ambaye amehusika na huo ujauzito. Sasa yule kijana akawa amepelekwa polisi, baadaye kesi ikaenda, kijana yule akahukumiwa mahakamani miaka 60. Follow pale Instagram natumia godtza_IOTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Habari yako?
Nzuri, naendelea vizuri.
Unaendeleaje?
Kwa majina naitwa Maria Amosi, nimetokea Sanyajuu Kilingi.
Una umri gani sasa hivi?
Sasa hivi na umri wa miaka 20. Ndio.
Sawa. Hebu tuanzie hapo sasa. Simulizi ya hii story yako ilikuwaje, na ulipopata ujauzito ulikuwa kidato cha ngapi mpaka ikapelekea haya yote kukukuta?
Mwaka 2016 mwezi wa 12 nilifanya mtihani wa form 2 nikiwa na miaka 16. Nilimaliza mtihani wa form 2 na kurudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nilikaa na wazazi wangu, wana tabia ya kufanya check up kwa watoto wao. Baba yangu alienda kunipima na kunikuta mimi na ujauzito. Hapo tulirudi nyumbani na kukaa na kuanza kuniuliza. Akaniambia ni Tumaini Frank Mfinanga ndo aliokupa ujauzito? Nikamwambia ndio, ni Tumaini Frank Mfinanga. Basi hapo Tumaini Frank Mfinanga alikamatwa na kupelekwa polisi. Aliandikwa maelezo, pia mimi niliandikwa maelezo na kesi kushushwa mahakamani. Mahakamani tulihudhuria ndani ya mwaka mmoja na Tumaini ndipo akapata hukumu wa miaka 60. Baada ya hapo nilikaa mimi na kumlea mtoto nyumbani. Niliona hili jambo linaniuma na sio vizuri, nilianza kwenda kwa mtendaji nikamuelezea, pia nilienda kwenye ofisi ya wanasheria nikamuelezea, pia nikaenda kwa mchungaji nikamuelezea, lakini sikuweza kupata msaada wowote. Basi nikakaa tukiwa tunashirikiana na baba yake Tumaini. Basi ndo mpaka sasa hivi limefikia hapa, tumeamua kuongea na vyombo vya habari ili tuweze kupata msaada.
Kwa nini mwanzo wakati ulipokuwa una ujauzito ukusema kwamba hii mimba sio ya huyu kijana na ukaamua kumtaja yeye? Kwa nini ilifikia hapo?
Ilifikia hapo kwa sababu umri wangu ulikuwa ni mdogo, sina uelewa mkubwa wa kuweza kusema kwamba sio Tumaini Frank Mfinanga, kwa sababu wazazi wangu waliniambia huyo mtu wa kwanza aliyomtaja Tumaini ndio huyo huyo nitakiwa atajwe mpaka siku ya hukumu yake. Ndio.
Na huyo kijana ambaye alikupa ujauzito yeye yuko wapi?
Kijana huyo alivyosikia Tumaini Frank Mfinanga amekamatwa, alikimbia na kuonekana kijiji hicho. Ndio.
Na mtoto wako sasa hivi ana umri gani?
Ana umri wa miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Na baba yake hajawahi kufika nyumbani kabisa.
Hajawahi kufika nyumbani. Ndio.
Kipi kinachokupa uhakika wa kusema kwamba yule aliyoko magereza ndio baba halisi wa mtoto?
Mimi na uhakika sio Tumaini Frank Mfinanga kwa sababu hata mtoto wangu amefanana na baba na baba yake. Kwa hiyo DNA inaweza ikasema ukweli kwamba sio Tumaini Frank Mfinanga alionipa ujauzito. Ndio.
Vipi sasa mlivyokuwa mahakamani, hamkuweza kupima DNA? Kwa sababu tunafahamu mkiwa mahakamani wakati kesi zinaendelea, ushahidi ambao utapelekwa mahakamani au kielelezo ambacho kitapelekwa mahakamani ni pamoja na DNA. Vipi hili halikufanyika kwa kipindi hicho?
Kipindi hicho hakikufanyika DNA kwa sababu hakimu ambaye alikuwepo alibadilishwa na kuletwa mwingine. Ndio.
Hili swala mmeshaanza kulileta kwa vyombo vya habari na naambiwa hapa kabisa mshawahi kwenda kwa mwanasheria, baadaye mkaenda kwa viongozi wa dini na viongozi wa kijiji kwenye eneo lenu. Lengo ni kutafuta nini?
Lengo letu ni kutafuta haki kwa sababu Tumaini Frank Mfinanga anatumikia kifungo ambacho sio cha kwake. Ndio. Sikuweza kupata majibu ila ni barua tu ziliandikwa huko. Sikuweza kupata majibu yoyote huko kote. Ndio.
Ndio, mimi naomba serikali yangu na akiwemo rais wangu aweze kunisaidia kumpa Tumaini uhuru wake, kwa sababu anatumikia kifungo sio ambacho sio cha kwake. Ndio. Ndio, kwa sasa hivi nipo tayari kwenda kupima DNA. Tumaini Frank Mfinanga alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu na tulikuwa tunashirikiana kwenye masomo. Pia alikuwa ni jirani yangu, ndio baba yangu akamuhisi ni yeye na kumbe sio yeye. Hapana, sijawahi kutembea naye wala kufanya naye kitu chochote. Alikuwa tu ni majirani na ni mwanafunzi mwenzangu.
Tumempata pia baba wa kijana ambaye sasa hivi anadaiwa kwamba yuko magereza akitumikiwa kifungo cha miaka 60 baada ya kudaiwa kwamba alimpa ujauzito binti ambaye anaitwa Mary. Lakini baadaye binti huyo ameibuka na kusema kwamba ule ujauzito ambao aliupata enzi hizo haukuwa wa kwake. Sasa tunaye baba hapa ambaye tutazungumza naye hapa aweze kutuambia. Mzee, habari?
Salama.
Majina yako ni nani?
Naitwa Frengi Abrahamu Mfinanga.
Ndiye nani?
Dada baba wa Tumaini ambaye ni mfungwa aliyoko magereza anatumikia kifungo cha kusingiziwa kuwa amempa Maria Amos Sanga ujauzito. Nilipigiwa simu na wenzake walikuwa wanafanya naye kibarua, wakaniambia Tumaini amekamatwa, amepelekwa polisi. Nikachukua hatua ya kupiga simu pale polisi, kwa nilikuwa na namba ya rafiki yangu mmoja, kampigia nikamwambia kuna kijana wangu ameletwa hapo polisi, hebu naomba uchunguze nini kilichomleta hapo. Yule bwana akaniambia, ambaye anaitwa Ablai, akaniambia ni kijana wako? Nikamwambia ndio. Akaniambia kijana wako yuko hapa na mimi ndo namhoji, amekula tamu ya mtoto wa baba mwingine. Kiliniuma sana, kapiga simu nyumbani, kamwambia binti yangu, hebu nenda ukaangalie Tumaini, nasikia yuko polisi, ujue kuwa huyo mtoto aliyempa ujauzito ni wa nani. Ndio dada yake akaenda akafika pale, akufika akauliza, akamwambia nimesingiziwa eti nimempa Maria mimba. Akanipigia, nikampigia kule nyumbani kwa kina Maria Amos Sanga, nikawauliza, wakasema oh, sisi ndio tumeamua hilo, sheria ichukue mkondo wake. Basi nikafika pale kituo cha polisi, nikamuuliza yule bwana kwa huyu mtoto imekuwaje, akaniambia ameshawekwa lock up. Basi nikaomba ruhusa nimkatie nani, nimuombe aachiliwe ili nani msamaha mdhamana, akamwambia mdhamana hauwezekani. Basi ndio shauri lilipelekwa polisi mahakamani, mtoto akaambiwa aende mahabusu. Ndio nikaamua kufuatilia njia za kukata nani, kuomba nani rufaa ya kuwa namuomba kuwa arudi nyumbani wakati kesi inaendelea. Basi nikaruhusiwa, nikaenda, kijana akarudi nyumbani, akawa anakaa nyumbani kwa anaendelea kuhudhuria mahakamani. Tulipohudhuria mahakamani, tuliendelea na kesi pale, ikafika mahali kijana akamuomba hakimu kuwa kijana anatakiwa aendelee na masomo, naomba angeendelea na masomo wakati yuko anaendelea na kesi. Yule hakimu alikuwa anaendesha kesi kipindi kile, akaniambia haiwezekani bwana, ngoja kwa vile ana cheti cha kumaliza form 4 na kama amefaulu kesi itaisha, alafu kama atashinda kesi basi ataendelea na masomo, kwa maana kesi hatuwezi kuhukumu kabla hatujapitia sheria ya kupima DNA. Ndio kesi ilipoendelea, baba wa mzazi wa Maria Sanga akaulizwa na hakimu, je, cheti cha kliniki kinaonyesha makisio ya kuzaa kujifungua ni lini? Alieleza ni mwezi wa 10, na kipindi hiyo ilikuwa ni mwezi wa 9 nafikiri. Basi ikabidi ile tarehe ipigwe iende mbele mpaka mtoto ajifungue. Basi baada ya ile mtoto kujifungua, mtoto alipozaliwa, wakati tarehe ya kurudi mahakamani ikawa hakimu ambaye alikuwa anaendesha ile kesi amehamishwa. Akapokea hakimu mwingine ambao anaitwa Jasmini, aliendesha ile kesi kwa muda mfupi na kutoa hukumu. Hapo hapo kijana wangu, kwa maana kipindi kile nilikuwa sikuweka wakili, alikuwa anaendesha kesi kijana mwenyewe. Kijana akaomba kwenye utetezi wake, akaomba, bwana, naomba kama mimi ndio nilipa ujauzito tukapime DNA, lakini DNA haikukubalika. Yule hakimu aliamua tu kutoa hukumu. Kwa hiyo alipokata hukumu kuwa kijana amehukumiwa miaka 60, na wakati huo binti ameshaumia moyoni, akaamua kumuita kijana wangu, akamwambia amesikia babangu akipigiwa simu na askari kuwa wewe Usije tena mahakamani Jumatatu, kwa maana yule kijana nimeshamtengenezea mazingira hata kaa arudi tena. Ndio binti kiliendelea kumuuma, ndio akaanza kutoa ushirikiano kwa upande wa sisi. Akamwita kijana akamwambia, nimesikia unaenda kufungwa utarudi tena, mimi sikutaja kwa kusindikizwa na wazazi. Akamwambia sasa utanisaidiaje? Jumatatu twende mahakamani. Akamwambia sitaweza kwenda mahakamani. Akamwambia kwa nini? Akasema askari Abilai yuko pale, atampigia babangu simu kwa nimekuja mahakamani kutoa ushahidi. Cha muhimu katafute simu unirekodi, nitaeleza kila kitu upeleke mahakamani. Basi akaenda akatafuta simu akamrekodi maelezo yake, tukapeleka mahakamani. Hakimu akasema sisi kimahakama, akaniuliza wewe mzee, mkiwa na shauri nyumbani kama mtu amemsingizia mwenzake mkaliongea likapata ushahidi na ushahidi ukafika kipindi cha hukumu, mtu akaja akasema kuwa sio yeye, mnafanyaje? Nikamwambia tunamsamehe. Akasema kimahakama sivyo, kwa maana ushahidi tulishafunga, tuwezi kupokea ushahidi mwingine, subiri kitakachoamuliwa na mahakama. Mwendesha mashtaka wa serikali DPP anisaidie kuifuatilia hii kesi ili ikiwezekana mtoto wangu akapime DNA ili tupate uhakika kama kweli kijana wangu ndio amehusika na hiyo mimba. Na mwingine naye muomba ni Rais Magufuli anisaidie kulifuatilia hili ili aweze kunitetea mtoto wangu, kwa maana anatumikia kifungo ambacho sio cha kwake.
Alihukumiwa akiwa na umri gani?
Alihukumiwa akiwa na umri wa miaka 22. Alipopita sehemu zote hizo alinishirikisha na aliniletea dokumenti zote za barua alizopewa, ndio zilinisaidia, nilizipeleka mpaka magereza kwa ajili wanasheria wanapokuja kuhoji wafungwa pale ili wazipitie ili waweze kumsaidia mtoto wangu.
Okay, tumemtafuta wakili kutaka kufahamu jambo kama hili kisheria inakuwaje, na haya ndio majibu yake.
Mimi naitwa Charles Adeli Abrahamu, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zilizoko chini yake. Kisheria swala hili kwanza tuseme tu ni moja ya changamoto ambazo ziko kwenye mfumo wetu wa kisheria. Kuna mambo ambayo yanafanyika saa nyingine huwa ya kupoteza haki za watu kwa makusudi. Na kwa scenario kama hii, mtu huyu tayari ashahukumiwa kutokana na ule ushahidi uliotolewa mwanzoni. Sasa basi, kwa kuwa hata alitoa ushahidi ambaye naamini alikuwa ni mlalamikaji, amejitokeza na kukiri kwamba ushahidi aliotoa ni uongo, na huyu mtu ambaye alishahukumiwa miaka 60 kama sikosei. La kwanza ambacho inafaa kufanyika kisheria, mtu huyu maana sasa hivi ni mfungwa, anapaswa au anafaa kukata shauri hata kama muda kukata rufaa. Hata kama muda wa kukata rufaa umeshapita, bado sheria inampa nafuu ya kukata rufaa nje ya muda, kwa sababu atakuwa na sababu za msingi sana. Na sababu ya msingi hapa ni kupatikana kwa ushahidi mpya. Kwa maana kwamba shahidi aliyekuja kutoa ushahidi mahakamani mwenyewe amekuja kuadmit kwamba ushahidi aliotoa ni uongo ambao ulipelekea kuhukumiwa. Kwa hiyo la kwanza anapaswa kukata rufaa haraka sana. Kama yuko nje ya muda anapaswa kuomba kukata rufaa nje ya muda, kwa sababu ana sababu za msingi sana za kumruhusu yeye kukata rufaa nje ya muda. Na bahati nzuri sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu namba 361 kinamruhusu kabisa kwamba muda wa kukata rufaa kwenda Mahakama Kuu anapaswa kutoa notice ya siku 10 na baadaye apeleke rufaa yake ndani ya siku 45. Hata kama muda huu umepita kisheria, lakini kuna kipengele pale kwenye sheria hiyo inaelekeza kwamba Mahakama Kuu ina mamlaka ya kumruhusu kukata rufaa nje ya muda bila kujali ule muda uliowekwa kisheria, kama atakuwa na sababu za msingi sana. Na sababu za msingi hapa ni hizi kwamba shahidi ambaye alitoa ushahidi ambao ulipelekea kufungwa, kwa sababu bila ushahidi wa huyu mtu asingefungwa. Sasa shahidi ambaye alitoa ushahidi ule ameadmit mwenyewe kwamba ushahidi wake ulikuwa ni wa kutengenezwa. Kwa hiyo hiyo ni remedy mojawapo, lakini pia bado ana vitu vingine, anaweza kaenda kwa njia zingine. Pia anaweza kaomba marejeo ya haraka au tunaita review, kwamba Mahakama Kuu itishe lile faili iweze kurejea, je, kilichofanyika kilikuwa sahihi? Kwa mfano kama hapa hata DNA kupimwa, ushahidi wa vinasaba, hilo ni pungufu kubwa sana la kisheria. Sheria imeweka wazi kabisa, na kuna kesi nyingi precedent zimepita kwamba ili tuweze kudhibitisha makosa ya ubakaji, utoaji mimba, ni lazima kuwe na ushahidi wa vinasaba kwamba mwenye mimba ile ndo mtuhumiwa aliyoko mahakamani. Kwa hiyo nitoe rai kwa mshtakiwa pamoja na ndugu zake, kwa kuwa milango ya sheria bado iko wazi, na bahati nzuri ni wiki ya sheria tumemaliza jana. Milango ya sheria iko wazi, asiogope kwa sababu hekalu la mahakama linapokea kila mtu na kila wakati. Hata kama muda umepita bado ana sababu za msingi sana. Kwa anafaa aende mahakamani akaombe rufaa nje ya muda au aombe marejeo ili aweze kifungo kile kiweze kutenguliwa, kwa sababu namna alivyohukumiwa haikuwa sahihi hata kidogo. Mapungufu yalikuwa ni wazi na yamepoteza haki zake za msingi.
Asante. Kisheria rais ana mamlaka ya kutoa msamaha, presidential clemency, lakini kwa hili hapa procedure iko ni rahisi sana. Sio kila kitu lazima tumsumbue rais. Vingine pia viko wazi. Akirudi mahakama kuu, kwa kweli jambo liko wazi, limeshafika hata kwa waandishi. Nafikiri pia yule aliyetoa ushahidi ule atatakiwa kufika na kuhojiwa zaidi kuweza kudhibitisha kama ni kweli alichokisema na ambacho alikuwa anakisema mitandaoni. Lakini la pili pia mjue pia alichokifanya yule aliyetoa ushahidi ni kosa la jinai. Kutoa ushahidi wa uongo mahakamani ni kosa la jinai, na Penal Code imetoa maelekezo kwamba ni nini unaweza ukafanyiwa endapo utaenda kutoa ushahidi wa uongo. Na hii pia ifundishwa iwe onyo kwa watu ambao wanaenda kutoa ushahidi wa uongo na kusababisha watu kukosa haki zao za msingi. Tumekuwa tukipata changamoto nyingi, watu wanakuja na mashahidi wa kutengeneza, kesi zinachukua muda mrefu kuisha, watu wenye kesi zao hawawezi kupata haki kwa wakati. Kwa hiyo tukio hili pia lichukuliwe kama moja ya changamoto kwenye mahakama zetu kuweza kujiridhisha na mashahidi wanaoletwa mahakamani, vyombo vyetu vya uchunguzi kwa maana kwamba kuanzia polisi na waendesha mashtaka pia kujiridhisha na mashahidi ambao wanaoleta mahakamani kwenye kesi kama hizi za jinai, kwa sababu huyu mtu asingeweza kukaa gerezani kama vyombo vyote hivi vingefanya kazi yao ipasavyo.
Wanasema kwamba alikuwa ni mdogo na alishurutishwa na wazazi wake kwa kuwa yule kijana alikuwa anasoma naye.
Sasa ndo niseme kwamba bado sheria milango iko wazi kwa kijana huyu kuomba rufaa nje ya muda, kwa kuwa kuna ushahidi mpya umepatikana itatengua. Baada ya hapo pia ana uwezo wa kufungua kesi ya madai. Kufungua kesi ya madai tunaita malicious prosecution, akimshtaki kwa kumfungulia mashtaka ya uongo na kudai fidia zake stahiki kwa muda wote huo aliopoteza gerezani, muda wote huo aliotumia kwenye kesi na gharama alizoingia na jinsi imeji yake au sura yake ilivyopotea kwenye jamii, kwamba ameonekana ni mtu mbakaji mpaka hapo ambapo sasa hivi ushahidi mpya huja kupatikana.